Ambavyo mnafahamu, siku ya Jumanne tarehe 13 jiji letu lilipata mvua kubwa na hivyo kuleta athari mbalimbali katika jiji pamoja na wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Athari hizo ni pamoja na vifo vya watu 12 ambapo vilitokea Ilala walikuwa ni vifo 8 na Kinondoni vilikuwa ni vifo 4. Vifo vya Ilala 6 walikuwa ni wanaume na wawili walikuwa ni wanawake, wakati katika mkoa wa Kinondoni wote walikuwa ni wanaume. Takriban nyumba 800 zilipata athari ya kuzingirwa na maji, nyumba 107 zilichukuliwa na maji na takriban wananchi 480 walikosa mahala pa kukaa. Kwa hiyo tunaona kwamba mvua hizi zilileta athari kubwa sana katika jiji letu. Maeneo ambayo yaliathirika ni pamoja na maeneo ya Mtambani A na B, kuna maeneo ya mtaa wa Kisutu, kuna maeneo ya Basihaya, kuna maeneo ya Chakula Bora, kuna maeneo ya Tupendane kata ya Manzese, lakini vile vile kuna mitaa ya Barafu na Kisiwani pamoja na maeneo mengine. Kwa ujumla niseme tu jiji lote au maeneo mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam lilipata athari mbalimbali kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua hizo. Vikosi vyetu ambavyo vinashughulikia maafa vikishirikiana pamoja na vikosi vya taasisi binafsi vimefanya kazi kubwa sana pamoja na wananchi kuhakikisha kwamba zinatoa huduma ya kuokoa wale ambao walikuwa katika hatari kubwa ya kupoteza maisha yao. Vikosi vyetu pamoja na wananchi pamoja na vikosi binafsi tuliweza kwa kuokoa wananchi 87 ambao walikuwa katika maeneo hatarishi zaidi. Aidha, katika mafuriko haya athari zake, ukiacha athari kwa wananchi wenyewe na makazi, yameleta athari kubwa sana katika miundombinu mbalimbali ikiwa ni pamoja na barabara, miundombinu ya umeme, miundombinu ya madaraja na hata vyanzo vya maji katika maeneo mengine. Kwa hiyo kwa sisi Dar es Salaam hii ni changamoto kubwa sana, kwa sababu ni kitu ambacho ni mvua ambazo si za kawaida, na kwa kuzingatia kwamba miundombinu ya barabara iliathirika, tunaona kwamba siku hiyo ule mrundikano wa magari ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa wananchi walipata adha kubwa ya kufika majumbani kwao kwa sababu barabara nyingi zilikuwa hazipitiki na hata barabara za pembeni vile vile ni baadhi yao zilikuwa zimejaa maji. Kwa hiyo wananchi walipata adha kubwa na msongamano ulikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo mimi natoa pole sana kwa familia ambazo zimepoteza wapendwa wao na zile familia ambazo kwa njia moja au nyingine zimeathirika na mvua hizo au ni mafuriko yaliyosababishwa na mvua hizo. Aidha, nawashukuru wananchi ambao kwa pamoja walishirikiana na serikali, walishirikiana na taasisi binafsi kuweza kutoa huduma mbalimbali na misaada kwa wale ambao walipata madhara au waliathirika na mafuriko haya. Na hii kimsingi ndio tabia yetu ya Tanzania, na naomba waendelee pale ambapo tutakuwa na changamoto, basi wananchi waendelee kushirikiana na serikali yao pamoja na taasisi binafsi ili tuweze kuhakikisha wakati wote nchi yetu inaenda vizuri, changamoto mbalimbali tunazitatua kwa pamoja na maisha na ustawi wa wananchi wetu unaimarika zaidi. Kwa mujibu wa taarifa za Mamlaka ya Hali ya Hewa zinaonyesha kwamba kuanzia siku ya leo tarehe 15 Oktoba na siku ya kesho mvua hizi zitakuwa kubwa au uwezekano wa mvua kubwa kunyesha inaonekana kitaalamu utakuwepo. Kwa hiyo natoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, wakati wote tufuatilie taarifa za Mamlaka ya Hali ya Hewa, kwa sababu wao ndio wana utaalamu na kutuelekeza kuchukua hizi kwamba mvua zinatarajiwa lini zikawa na mvua kubwa au kipindi gani inaweza kuwa mvua za kiasi.
Kwa hiyo tufuatilie, kwa sababu ndio chanzo muhimu cha kutueleza hali ya mwelekeo wa mvua. Natoa rai basi tuchukue tahadhari kubwa kuhakikisha kwamba tunajikinga na athari za mafuriko. Tusidharau mambo haya wala tusichukulie kwa wepesi. Tukifanya hivyo basi kwa kiwango kikubwa tutaondoa athari za mafuriko. Sasa baada ya kuona kwamba tumeshapata mwelekeo na hali halisi iko namna gani, na baada ya kuomba wananchi kuendelea kuchukua tahadhari, sasa niwafahamishe kwamba serikali yetu, serikali yenu, baada ya hatua hii imechukua hatua za haraka sana kwa kujua kwamba wananchi lazima tuendelee na shughuli zetu, lazima tuondolee kero na wananchi tuendelee kufanya shughuli zetu kama kawaida. Serikali imechukua hatua za haraka kwa kurejesha baadhi ya miundombinu na sehemu nyingine kuweza kuweka miundombinu mbadala. Kwa mfano, tunaona kwamba katika baadhi ya maeneo kuna barabara ambazo zimerejeshwa. Kwa mfano, maeneo ya Banana, Kitunda, kuna zile barabara za mchepuko ambazo zilikuwa zimeathirika, basi zimerejeshwa haraka na zinafanya kazi. Maeneo ya Madare, barabara ya Madare vile vile ilikuwa ina changamoto, iliathirika, lakini imefanyika jitihada na barabara hii sasa hivi inapitika. Upande wa daraja la Salenda kuna kingo ambazo zimeliwa na maji na utaratibu unaendelea ili kuweza kupata kuhakikisha kwamba inafanyika marekebisho na tusiwe na uharibifu mkubwa katika maeneo hayo. Lakini aidha tunaona kwamba katika maeneo mengine kuna maeneo ya Kitunda ambapo kuna changamoto za barabara, maeneo ya Jangwani kuna changamoto za barabara. Na niseme kifupi tu kwamba maeneo yote ambayo yamekuwa na changamoto, taasisi zetu ambazo zinahusika na kurekebisha barabara hizo na kurekebisha madaraja zinachukua hatua na zimechukua hatua ambazo zimesaidia wananchi. Na nitoe agizo kwa mamlaka, kwa mashirika yetu au taasisi zetu za TANROADS pamoja na TARURA, wahakikishe wakati wote wanapopata taarifa kwamba kuna miundombinu imeharibika, basi wachukue hatua za haraka zaidi kuhakikisha kwamba tunaondoa adha kwa wananchi wetu. Lingine ambalo ningependa kuzungumza wananchi baada ya kusema haya ni mipango ya muda mrefu ya serikali. Serikali pamoja nimwambia kwamba imechukua hatua za haraka, lakini ina hatua za muda mrefu kuhakikisha kwamba changamoto hizi zinaondoka kabisa. Hatua hizo ambazo serikali imefanya ni pamoja na kujenga mito mikubwa, kujenga miundombinu katika mito mikubwa. Tunafahamu katika mto Ng'ombe tumekuwa tunajenga mito ile ambapo itakuwa vile vile pamoja na kujenga madaraja matatu. Kumekuwa kuna mito mingine ambayo inajengwa ni pamoja na kuongeza mifereji mikubwa, tunasema ile underground pipe or storm drainage katika maeneo ya Bamaga Sayansi. Mmeona pale wanajenga ile barabara. Kwa kinachofanyika, kuna underground zile yale mitaro ya chini ya ardhi sasa hivi imeongezwa sana ili iweze kuchukua maji mengi. Tunafahamu serikali ilijenga zile barabara na zimekuwa kwa muda mrefu, lakini mahitaji ya wananchi wamekuwa wakiongezeka. Kwa hiyo unakuta kwamba miundombinu ambayo ilikuwa mwanzo haikidhi mahitaji. Kwa serikali inajenga hizo barabara mpya na inaweka zile underground mifereji ya chini ya ardhi mikubwa kuhakikisha kwamba maji yote yanachukuliwa. Kwa hiyo utaona hii ni katika maeneo ya Bamaga Sayansi na Makumbusho Sayansi, ujenzi unaendelea pale. Lakini kuna ujenzi ambao unafanywa na DMDP. Nimeeleza hapa kwamba kuna huo wanasema kitaalamu tunaita kwamba ni river training. Na hii ni katika hii mito, ukiacha huu mto ambao tunasema mto Ng'ombe, vile vile kuna ujenzi unafanyika katika mto Kizinga, mto Mzinga, mto Mpogo, Food Security, Buguruni Kisiwani, Mafuriko na Serengeti. Sasa utaona hizi ni jitihada za serikali kuhakikisha kwamba zinapunguza mafuriko kwa kuhakikisha ile mito inajengwa vizuri na inakuwa pembeni ina njia za kupita wananchi, na sehemu nyingine kuweka madaraja ambayo ni ya juu, ambayo yamepanda juu, kwa sababu changamoto nyingine ambayo tumekuwa tukiiona ni kwamba madaraja yamekuwa finyu. Sasa maji inapopita na takataka inakuwa maji hayawezi kupita.
Kwa katika miradi hii ya kujenga mito, vile vile kutakuwa kuna ujenzi wa madaraja ambayo yataruhusu maji kupita. Lakini toe rai kwa wakazi wenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam, tujitahidi sana kutotupa takataka katika mito. Takataka zina maeneo yake ya kutupwa. Tunapoweka takataka katika mito, kwa kweli tunasababisha maji yasiweze kupita katika madaraja haya na hivyo kusababisha mafuriko. Lingine ambayo ningependa kuzungumzia ni ujenzi katika eneo kubwa hili ambalo tuna changamoto nalo la Jangwani. Eneo hili mnafahamu, kama mmefuatilia, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati anafanya kampeni zake katika mkoa wa Dar es Salaam ambapo amehitimisha jana, ameeleza kwa uwazi kabisa kwamba serikali itajenga daraja hili, daraja la Jangwani, pamoja na kuboresha mto Msimbazi. Kwa hiyo ile changamoto ambayo tunaona sasa hivi ikinyesha mvua kidogo atupite pale Jangwani, au mvua zikinyesha katika maeneo mengine hata katika mikoa yetu ya jirani, maji yanajaa pale. Kwa hiyo tunasimamisha magari yaweze kupita, na ile ni miongoni mwa barabara kubwa. Changamoto hii basi imepata jawabu na itaweza kuhakikisha kwamba imerekebishwa. Lingine ambalo tutafanya ni kwamba kutakuwa kuna ujenzi wa katika eneo lile la Basihaya. Tunafahamu eneo la Basihaya, eneo lile la Dawasa pale Tegeta na maeneo mengine ya jirani pale kuna changamoto ya maji. Sasa kuna habari njema kabisa kwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba eneo lile vile vile itajengwa ile mifereji ya chini, underground drainage, ambazo itakuwa ni mipana na itachukua maji katika maeneo hayo mpaka kuyapeleka katika bahari. Kwa ile changamoto ambayo tunayo kwa wakazi wa maeneo yale kwamba mvua inaponyesha tu basi pale panakuwa ni kama kisiwa, changamoto hiyo sasa inaenda kuondolewa.